Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kalama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga Sport Club wamfuata muuaji wa Azam FC. Basi ni muuaji gani huyo ambaye anatajwa kuingia kunako rada za klabu ya Young Africans? Kumbuka dirisha dogo la usajili limeweza kufunguliwa na hadi sasa klabu ya Young Africans imeshamalizana na nyota Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo huenda tukaona kuna nyota wengine ambao wataweza kushushwa ndani ya kikosi cha Young Africans, ambapo kikubwa tu ni listi ya kocha Cedric Kaze ndo inahitajika mezani ili kuona sasa Yanga watafanya nini katika dirisha hili la usajili, ambapo dirisha hilo latarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Taarifa zinaeleza ya kwamba baada ya kufunguliwa kwa dirisha dogo la usajili, tayari uongozi wa Yanga umeingia katika mazungumzo na beki wa kushoto wa Namungo FC Edward Charles Manyama katika kuimarisha safu yake ya ulinzi ya timu hiyo. Kumbuka safu ya ulinzi ya Yanga ndo safu pekee ambayo imeweza kufungwa magoli machache ndani ya msimu mpya kabisa wa 2020 2020, huku klabu hiyo ya Yanga ikiwa imeweza kucheza michezo 15 ikishika nafasi ya kwanza na jumla ya pointi 37, wakati mchezo wake unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao unahitajika kuipigwa pale kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Yanga wanapambana kuhakikisha wanapata saini ya beki huyo aliyewahi kuichezea ndani ya kikosi cha timu hiyo katika msimu 2014 2015 kabla ya kuachana na timu hiyo na kwenda JKT Tanzania, na sasa beki huyo anakipiga ndani ya klabu ya Namungo FC. Manyama juzi aliweza kuifungia timu yake bao la kusawazisha kwa faulu iliyoingia moja kwa moja akiwa nje ya 18 wakati timu yake ilipocheza dhidi ya Azam FC katika mchezo wa Ligi Bara uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2. Taarifa za uhakika kutoka ndani ya benchi la ufundi la Yanga zinadai kuwa Manyama anahitajika na Yanga kwa kuwa ni mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo Mrundi Cedric Kaze, ambaye anaamini atakuwa msaada ndani ya kikosi hicho kutokana na umbo lake. Uongozi kwa sasa upo naye kwenye mazungumzo kwa sababu bado ana mkataba na Namungo. Sasa mwenyewe mchezaji akiwa tayari, nadhani watafuata taratibu za kiuongozi kwa ajili ya kumalizana naye, na uzuri ameshachezea Yanga miaka ya nyuma, hivyo atakuwa anarejea nyumbani. Unajua sababu kubwa wanamtaka kwa ajili ya kumpa changamoto Yastin Mustafa, huku akiwa kwenye mpango ya kumtoa kwa mkopo Adeyum Saleh, alisema mtoa taarifa huyo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Engineer Hersi Said alipotafutwa kuzungumzia hilo alisema kuwa tayari yapo baadhi ya majina kwenye mipango yetu ya usajili na hivi sasa tupo kwenye taratibu za mwisho za kukamilisha. Alimaliza kwa kusema hivyo Engineer Hersi Said kwamba tayari kuna majina yako mezani na ni taratibu tu zinafuatwa kuhakikisha wanakamilisha mpango mzima wa usajili ili kuhakikisha wanafanya vyema kunako mashindano mbalimbali yanayowazunguka hapa ndani ya Bongo, na sisi tu ni kusubiri kuona Yanga watafanya nini kwa beki huyu kisiki ambaye anakipiga ndani ya Namungo FC Edward Charles Manyama, ambapo pia alishawahi kuitumikia klabu ya Young Africans msimu 2014 2015, na klabu ya Yanga wameweza kukita kambi kwa beki huyo, ambapo beki huyo ni beki mwenye umbo kubwa. Kwa hiyo akishirikiana na mabeki wengine wa Yanga, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko beki huyu Shomari Kibwana, yuko Lamine Moro na mabeki wengine ndani ya kikosi hicho, basi watakuwa wanaendelea kuimarisha Safu yao ya ulinzi, ambapo hadi sasa ndo safu pekee iliyoweza kuruhusu mabao machache ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Tukiachana na taarifa hii ambapo ni masuala mazima ya usajili, tuweze kusalia kunako klabu hiyo hiyo ya Young Africans tukitazama taarifa ya kocha wa klabu hiyo Cedric Kaze, ambapo taarifa hii inahusiana na masuala mazima ya usajili, ambapo Yanga imeanza kuifanyia kazi ripoti ya usajili iliyowasilishwa na kocha mkuu wa timu hiyo Cedric Kaze, ambapo ipo kwenye hatua za mwisho za kumchukua beki wa kazi Idi Mobi anayetumikia Polisi Tanzania kutokea pale maeneo ya Kilimanjaro. Tangu Cedric Kaze aanze kukinoa kikosi hicho, amekuwa akisisitiza nia yake ya kusajili wachezaji mbadala katika kila safu, huku akisisitiza kuwatoa kwa mkopo wengine ambao anaona hawaendani na kasi yake, jambo ambalo sasa limeanza kutimizwa. Chanzo kimoja kutokea ndani ya timu hiyo imesema kwamba tayari uongozi wa Yanga umeshaanza kutekeleza zoezi hilo la usajili, ambapo tayari imekaribia kuikamata saini ya beki wakati wa Polisi Tanzania Idi Mobi. Nikinukuu taarifa inasema kwamba tuko kwenye mpango ya usajili ambayo inatokana na ripoti ya kocha wetu, hivyo hadi muda huu tayari wachezaji wote ambao kocha amewahitaji tulishawafuata na kuzungumza nao. Kubwa zaidi, tunatarajia kuanza kuwatangaza mapema tu kabla ya dirisha la usajili kufungwa, kilisema chanzo hicho cha habari. Chombo hicho kilipomtafuta Idi Mobi ili azungumzie dili lake la Yanga, aliweza kufunguka na kusema kwamba ni kweli nilishawasiliana na Yanga, wanania kunisajili, ila walisema wataniambia mara tu watakapokuwa tayari wamekamilisha mambo yao, maana walisema wana mpango wa kuwatoa baadhi ya nyota wao kwa mkopo ndio warejee kwangu. Mimi nipo tayari kuichezea Yanga endapo tu wakija kuzungumza na klabu yangu, maana bado nina mkataba na Polisi ambao unafikia ukomo mwisho wa msimu huu. Alimaliza kwa kusema hivyo beki huyo ambaye anakipiga ndani ya Polisi Tanzania Idi Mobi, na kueleza kwamba bado ana mkataba na klabu ya Polisi Tanzania ambapo mkataba wake unamalizika kwa msimu huu, na kama Yanga wako tayari kuweza kumsajili pia naye yuko tayari kutua ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanitumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo kuhusiana na masuala mazima ya usajili, ambapo nimeweza kutajia mabeki wawili wanaohitajika ndani ya kikosi cha Tanzania cha Yanga, ambapo beki wa kwanza anatokea Namungo FC, timu ambayo inashiriki ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara, na nyota wa pili niliyokutajia ni nyota pia anayekipiga ndani ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Hapa anamzungumzia Idi Mobi, ambapo nyota huyu anakipigia ndani ya Polisi Tanzania. Je, unaona kama kuna uwezekano wote wa mabeki hawa kutua ndani ya kikosi cha Young Africans kuwapa changamoto mabeki ambao wapo ndani ya kikosi hicho? Je, pia unaona kuna umuhimu wote wa Yanga kuweza kuongeza mabeki yao ndani ya kikosi hicho? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya